Wa habari. Kwa jina naitwa Ali Saidi Makwiro. Cheo changu ni afisa wa uchaguzi Chama cha Wananchi CUF ngazi ya taifa, lakini pia ni mgombea niliyeenguliwa kwenye mtaa wa Mvuleni uliopo kata ya Manzese wilaya ya Ubungo. Nina mambo ya kulalamikia, lakini kwanza naomba nianze na hii nafasi ya kitaifa. Kama afisa uchaguzi ngazi ya taifa, nimeshiriki kuona chaguzi nyingi za serikali za mitaa, na kama kuna waziri aliyefeli, aliyetia aibu mpaka wanasiasa wanasema aliyeleta kinyaa cha uchaguzi ni huyu Mchengerwa, waziri wa TAMISEMI, mkwe wa mama, katuletea kinyaa kabisa. Ndugu waandishi, miaka yote chaguzi za serikali za mitaa, iwe serikali za mitaa au uchaguzi mkuu, wagombea huwa wanawekeana mapingamizi wenyewe kwa wenyewe. Mgombea wa CUF atamwekea pingamizi mgombea wa CCM, mgombea wa Chadema atamwekea pingamizi mgombea wa CUF. Inakuwa hivyo. Alafu jukumu la wasimamizi wa uchaguzi sasa wanakuja kukaa kusikiliza yale mapingamizi wanayolalamikiana wagombea wa vyama tofauti, alafu ndio wanatoa hukumu. Ikithibitika kwamba mtu hajui kusoma kweli, basi ataondolewa katika sifa za kwamba sio mgombea, lakini pingamizi limeandikwa na mgombea mwenzie. Miaka yote toka uchaguzi wa serikali za mitaa uanze katika nchi hii, ndivyo tulivyokuwa tunaondolewa. Haya maluweluwe haya ya wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa serikali, wasimamizi ambao ndio marefari wa huo uchaguzi kuwaengua wagombea yameanza wakati wa Magufuli, na ndio maana tukasema Magufuli ameharibu zaidi demokrasia. Alipokuja baada ya kuapishwa mama na nini, akasema yeye atasimamia demokrasia. Cha kwanza akaruhusu sheria ambayo ilikuwepo aliyoifunga mwenzie kimakosa ya kuzuia mikutano ya hadhara. Mama akasema naruhusu mikutano ya hadhara fanyeni, lakini akaweka sharti, msisemane, msitukanane. Wakati nchi yetu ina sheria mama, kumtukana mtu ni kosa, ukimtukana unachukuliwa hatua za kisheria. Haikuwa sababu wewe ruhusu tu kwamba katiba ilivunjwa, fanyeni mikutano ya hadhara, ni haki zenu za kikatiba. Lakini pamoja na hayo, walau ikaonekana labda Mama Samia alikuwa na nia njema, akaitoa wizara ya TAMISEMI, ilikuwa ofisi ya waziri mkuu, akaileta kwenye ofisi yake, ikawa kwenye ofisi ya rais TAMISEMI. Kwa matumaini yangu binafsi tu, achilia mbali chama changu na nini, tutarajia kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa wa huru na wa haki. Kwa sababu ya nini? Huko ofisi ya rais anasimamia rais mwenyewe, ofisi ya rais ndio inasimamia TAMISEMI. Lakini sio hilo tu, pia akamteua mkwewe aliyemuolea mwanawe kuwa waziri, akampa TAMISEMI. Tukajua uchaguzi huu utakwenda kwenye hali ya kidemokrasia. Kilichotokea ni kinyaa kwa kweli. Mkwe kamwangusha mama vibaya kweli kweli kabisa. Kama ingelikuwa ni sisi wazigua, yule mkwe unamfukuza kwenye hiyo nyumba, arudishe hata mtoto. Kwa Mama Samia ilikuwa mnyang'anye Mchengerwa kwanza mtoto wake, alafu baadaye amnyang'anye na waziri, akose kila kitu. Mchengerwa amevuruga vibaya kweli kweli. Na niwaambie ndugu waandishi wa habari, hii Tanzania ni kubwa sana, msilione hivi. Na uwezo wetu sisi vyama bado haujakuwa mkubwa, vyama vya upinzani. Kwa hiyo mpaka tunaingia kwenye uchaguzi kule kusimamisha wagombea tu, mpaka tunamaliza zoezi la kusimamisha wagombea wapinzani wote kwa ujumla wake, tumesimamisha kama 70% tu ya Tanzania. 30% yako maeneo ambako CCM walishapita bila kupingwa. Eneo ambalo lilikuwa linataka kufanyika uchaguzi lenye wagombea walao, unaweza kukuta CUF wamesimamisha hapa, Chadema hawapo, huko ACT hawapo, Chadema hawapo, wako CCM peke yao. Kama 70% ndio tulikuwa kuna maeneo ya uchaguzi. Tulipoingia kwenye kugombea, kabla sasa ya kugombea hakujaanza ule uteuzi peke yake, wasimamizi wa uchaguzi wakawaengua kama 40% ya wale 70.
Karibu 40% nao wakainguliwa, ikabaki 30% peke yake ndio hiyo ambayo imeshiriki huo uchaguzi. Na 30% yenyewe siku ya kupiga kura na yenyewe karibu 20% wakafanyiwa vururu, mawakala wameondolewa, kura zishapigwa kabla, kwingine wagombea wametangazwa, walioshinda waliotangazwa, wasioshinda ni 10% tu. Alafu anatokea waziri huyo huyo anasema tena kwa uongo, kwa takwimu za uongo, kwa takwimu za uongo akasema CCM imeshinda kwa 99%. Akasema imepata viti 12,150. Chama kingine akasema Chadema kimepata viti 97. Akasema pia ACT imepata viti 11 na chama cha wananchi CUF kimepata viti 10. Naishia tu hapo. Kwanza taifa takwimu peke yake ni ya uongo. Niwache Chadema, niwache ACT, lakini CUF peke yake mpaka sasa hivyo viti walivyotuachia wenyewe mpaka sasa hivi viko 24 na sio 11 kama alivyosema Mchengerwa. Yaani aibu. Aibu kabisa. Sasa mama, ikiwa demokrasia yenyewe ni hii ambayo ndio unakwenda nayo, hiyo amani ambayo unaihubiri haitokuwepo. Amani haitokuwepo kwa sababu ukiendelea kuwadhulumu watu, unawadhulumu mara ya kwanza, unawadhulumu mara ya pili, baadaye wataamua na wenyewe kuchukua hatua. Sio wenda azimu watu wa Israeli wanaopigana na Wapalestina, sio wenda azimu, wana akili timamu kuliko huenda hata sisi, ila tu wameudhiwa. Sio wenda azimu wanaopigana Kongo, wana akili kuliko hata sisi, ila nafsi ukishaifikisha mahala inaweza kuleta shida. Usichezee demokrasia Mama Samia, usichezee kabisa demokrasia Mama Samia, kwa sababu kama huitaki demokrasia acha siasa, kwa sababu Tanzania huwezi kuirudisha kwenye mfumo wa chama kimoja. Dunia sasa hivi haiwezi kurudi huko. Unataka hutaki, lazima demokrasia iwepo. Wala haina haja ya kutafuta viji vyama kuvipa visenti. Viko vyama vimepewa visenti ilimradi visimamishe. Wale sio kusimamisha tu, hawana hao watu wa kuwasimamisha. Na mtu mwenye akili timamu hawezi kwenda kugombea kwenye chama ambacho hakijulikani. Kwa hivyo vyama ni hivi hivi ambavyo vinatajwa, CCM wenyewe wakiwemo, ikiwemo CUF chama cha wananchi, ikiwemo chama cha Chadema, ikiwemo ACT, NCCR, walau TLP, NR, nini ADC, ndio hivyo hivyo tu. Vilivyobakia havipo, sio vyama, ni vyama vya kwenye makaratasi yenu ambavyo mnavitunza wenyewe kwa faida zenu. Kwa hiyo mimi binafsi nilikuwa namuomba Rais Samia kwanza amnyang'anye mwanawe mkwewe. Huwezi kuwa na mkwe wa hovyo kwa kiwango hiki, anafanya jambo kitaifa baya. Lakini jambo la pili pia tumuombe Mama Samia amuondoe na uwaziri. Kuendelea kwa mtu aliyovurunda kama hivi, kuendelea kuwa naye kama waziri ni kama wewe mwenyewe pia unaridhia na kile ambacho amekifanya. Wagombea wanainguliwa kwa hovyo hovyo kabisa. Kwa mfano mimi mwenyewe binafsi, waandishi wa habari, nigombea mtaa wa Mvuleni, nikaenguliwa na msimamizi wa uchaguzi kwamba sina kipato cha kuniwezesha kuishi. Mimi naishi Manzese pale, napanga nyumba ya vyumba vitatu, nalipa kodi, nafanya kazi makao makuu ya chama hapa, chama cha wananchi CUF. Nina kipato halali kuliko hata mwenyekiti wa CCM. Na kipato halali kabisa. Kwa hiyo kusema mimi sina kipato halali lilikuwa ni kosa. Lakini nikapinga, nikaeleza, nikatoa na vielelezo, nikaenguliwa kwa jambo la pili kwamba wewe kwenye fomu yako kilichoniengua mwanzo sina kipato halali cha kuniwezesha kuishi. Baadaye napata barua baada ya kupinga kwamba mimi kipato ninacho, napata tena barua, tumekuengua kwa sababu kwenye fomu yako umejaza wewe ni mjasiriamali, lakini hukufafanua. Mimi kwenye fomu yangu sikujaza mjasiriamali, eneo la ajira nimejaza ni afisa uchaguzi, kazi ndio kazi yangu ninayofanya, na hudumu kama afisa uchaguzi mwaka wa 12 sasa, na nikakata rufaa. Lakini cha ajabu hata barua ya rufaa na yenyewe imeungana na mtendaji wa mtaa kwamba mimi nimejaza ni mjasiriamali Pamoja na kuambatanishia nakala ya fomu yangu na ni kamati ya rufaa ya wilaya. Lakini yote ni nini? Kwa sababu CCM wamepasuka kwenye ule mtaa wangu, na wana CCM waliamua pia safari hii walitaka kufanya mabadiliko ya kweli, tupate uongozi madhubuti. Nilikuwa nashinda mimi asubuhi tu, wakaamua nisigombee kabisa, baadaye wakajiweka wenyewe pale, mpaka leo hata kufanya sherehe wanashindwa katika mtaa. Haya mambo yamefanyika kila kona, kila eneo ya kuengua watu, kayafanya Mchengerwa. Kama kuna waziri aliyofeli, narudia tena, ni Mheshimiwa Mchengerwa. Baada ya kusema haya, mimi nadhani naomba niishie hapo. Asanteni kwa kunisikiliza.